Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel hii ya The One Man Army TV. Natumai mko salama popote mahali mlipo. Asante sana kwa wale ambao kwamba wanafuatilia sana channel hii ya The One Man Army TV. Na pia natoa shukurani kwa wale ambao kwamba wamesubscribe channel hii. Wale ambao hawajasubscribe, nawaomba kwa heshima zenyu tafadhali msubscribe ili YouTube ipate kuwajuza, kuwa alert pindi post ama video ninapopost katika hii channel ya The One Man Army TV. Mpenzi mtazamaji, mambo mengi mengi yanatokea duniani kila siku. Kila siku mambo yanachipuka. Jana huku Italy, kama mjuavyo nchi ya Italia, mimi niko nchi, saizi niko nchi ya Italia, hapa niko Rome. Na Italia ama Rome ama Italia kwa jumla ni makao makuu ya kanisa ya Katoliki, waumini ya kanisa ya Katoliki, na huku ndio uanzilishi wa ya hiyo dhehebu la Katoliki. Na huku Italy kuna sehemu ambayo kwamba inajitawala yenyewe. Sehemu hiyo inaitwa Vatican City. Hiyo ni kijiinchi ndani ya Rome. Ni kijiinchi kidogo, iko 1 square kilometer peke yake ndani ya Rome. Ni nchi na vile vile ni makao makuu ya kanisa ya Katoliki ama dhehebu ya Wakatoliki. Kiongozi wa nchi hiyo ndogo ya Vatican ni Pope, Papa. Papa yeye ni kiongozi wa hiyo ya hiyo nchi, na vile vile yeye ni kiongozi wa dhehebu la Wakatoliki. Kwa hivyo ana vyeo viwili. Moja ni kiongozi wa hiyo nchi ya Vatican. Vatican ni nchi, kama wale ambao kwamba hawajajua basi wajue leo. Vatican ni nchi iko ndogo sana, ni 1 square kilometer, kidogo sana. Na makao makuu ya hiyo nchi ni Vatican City. Vatican, St. Peter's Cathedral. St. Peter Cathedral ni kanisa kuu ya Wakatoliki ambao ni ofisi ya Papa. Huko ndo kanisa na vile vile mambo mengi yanafanyika kule. Kanisa hiyo ya St. Peter's iko ndani ya Vatican. Ukienda tu utaiona kuna mnara, unapita pale. Mimi huwa napita karibu kila siku, kila siku napita ni katika shughuli zangu za kawaida. Papa huyo ameaga dunia. Papa Francis wa Italiano wanamuita Papa Francisco. Waitaliano wanamuita Papa Francisco. Wengine wanamuita Pope Francis. Yeye ni raia wa Argentina. Kwa hivyo makardinali wa Katoliki ndio huwa wanachagua pindi Pope anapofariki, wao huenda katika sehemu inaitwa conclave, Catholic conclave. Hiyo sehemu wanachagua wakiwa wamejifungia kule, wanachagua Pope yule ambao kwamba atawakilisha hata kanisa hilo na hiyo nchi. Ikiwa watasikizana basi kutakuwa kuna ile moshi nyeupe inatoka kule juu, inaonyesha kule. Kwa hiyo kuna chamni ya moshi mweupe ukitoka, basi hiyo inaashiria kwa pope mpya amechaguliwa. Na ikiwa kumetoka moshi nyeusi, Bas, inaashiria bado hawajakubaliana nani ndio ataiongoza hiyo kanisa. Huyo alifariki leo asubuhi saa 1. Papa Francis jana alionekana katika ile sherehe yao ya Wakatoliki pale St. Peter's Cathedral, kwa dirisha akiwa anawapungia mkono, alionekana akiwa, hiyo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuonekana hadharani. Na jambo ambalo kwamba alikuwa amezungumza, tamko lake la mwisho ni Israel isitishe mashambulizi yake pale kwa nchi ya Palestina ama sehemu ya Gaza, kwa sababu anasema watoto kina mama wanauawa. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ambayo kwamba ilitolewa jana, ikiwa yeye inasemekana yeye ndio alikuwa ameitamka maneno kama hayo. Kwa hiyo Wakatoliki wameingia katika hali ya maombolezi ya huyo Pope. Pope mwenyewe huyo Francis aliugua na ugonjwa wa pneumonia ambao kwamba ilikuwa imeathiri mapafu yake mawili na alikuwa amelazwa katika hospitali ya Gemelli. Hiyo ndio hospitali kubwa sana huku Rome, na ndio alikuwa amelazwa kule katika ghorofa ya 10. Watu wengi sana ambao kwamba walikuwa wakija katika sehemu hiyo wale hawakuruhusiwa kuingia kumuona katika hiyo hospitali, maanake alikuwa bado haongei, alikuwa anapokea matibabu. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa Disemba, kitu kama hiyo. Kienda Januari na mnabii ilikuwa bado hali yake bado haijakuwa vizuri, lakini akaanza kupata nafuu. Akawa anatembea na ile machine ama ile nini oxygen, lakini pindi anapoendelea kupata matibabu ikawa sasa ameanza kusikia nafuu, anaanza kuonekana mpaka kuna wakati alikuwa anapokea wageni mbalimbali, amepokea King na Queen, Charles na Mfalme Charles na ule Queen alikuja huku, na vile vile naibu wa rais wa nchi ya Amerika ama Vice President Pence alikuwa huku juzi. Hao ndo baadhi ya wale viongozi ambao kwamba walimuona mara ya mwisho. Kwa hiyo jana ndio alikuwa wameonekana mara ya mwisho pale dirishani kama mlivyoona vyombo vya habari vimetangaza. Kwa wale waumini wa Katoliki saizi wameingia katika hiyo hali ya maombolezi na ulimwengu mzima. Nitaendelea kuwaletea hiyo habari, maanake mimi niko huku, niko Rome saizi. Nitaendelea kuwaletea habari kemkem. Tukiwacha hiyo mambo ya maombolezi, mpenzi mtazamaji, Donald Trump ametangaza kupitia social media yake ya Truth Social. Ametangaza kupitia social media yake Truth Social ya kwamba Ukraine na Russia wataweka mkataba ya makubaliano wiki hii. Hiyo ni kutokana na mazungumzo ambayo kwamba wamezungumza chini kwa chini. Sasa leo siku ya Jumatatu ametangaza kwamba Donald Trump ametangaza kwamba Ukraine na Urusi watatia mkataba ya amani. Watatia mkataba ya amani wiki hii. Na vile vile Donald Trump ametangaza vile vile anapendekeza Eneo ya Crimea ambayo Russia ilikuwa imechukua hiyo sehemu ya Crimea itakuwa katika umiliki ama himaya ya Urusi, ikiwepo na sehemu zingine zingine. Lakini Donald Trump amesema Zaporizhzhia power plant, Zaporizhzhia, ile kiwanda cha Zaporizhzhia ya nuclear power plant, anataka Urusi isalimishe kwa mikono ya Amerika ili Amerika ithibiti hiyo sehemu, hiyo kiwanda. Na kumbuka kwamba hiyo sehemu ya Zaporizhzhia ni sehemu ambayo kwamba Urusi imeitwaa na hicho kiwanda kiko katika sehemu ya Zaporizhzhia. Sasa basi, kulingana na hiyo habari ya Marekani kuitwaa hiyo sehemu ya Zaporizhzhia iwe katika himaya yake, bado Urusi hajasema jambo lolote, halijatamka lolote kuhusiana na ombi hilo ya Marekani kuicontrol Zaporizhzhia power plant. Na bado Ukraine haijasema lolote kutokamana na hiyo ombi la Amerika. Wiki hii tutakuja kuelewa mkataba ya amani imesemaje, nani atachukua nini, nani atachukua nini, nani atachukua nini. Nani, manake mimi ninaona sasa ikiwa Amerika wamesha nini, Amerika wakichukua hiyo nini, basi itakuwa Amerika vile vile imechukua ile sehemu ya ile ya minerali ile nyingine ile ya rare earth. Kwa hivyo Ukraine itakuwa inachukuliwa tu unyakuzi. Itakuwa ni nchi ambayo kwamba inanyakuliwa. Huh? Ah. So this is what is going on and I will let you know people. Mnasemaje kuhusiana na hiyo habari ya Pope na vile vile habari ya Donald Trump? Kufikia sasa bado hatujaelewa ikiwa Urusi na Ukraine mkataba yao, yani hiyo document, hiyo stakabadhi ambayo kwamba wanaenda kuitia saini inasemaje? What are the nitty-gritty? What are the contents of that document? We are yet to know the contents of that memorandum or that document or that agreement. As soon as I get it, then I will let you know. Okay? Thank you so much. Maoni yako ni nini kuhusiana na hiyo habari? Kufikia hapo, kama umesubscribe, thank you so much. Thank you so much with your subscription. Na wale ambao kwamba wamenitolea usia hapa na pale vile naweza kuiboresha hii, thank you so much. Suggestion yenyu ni muhimu sana. Na wale ambao hawaja subscribe, please do that. Itakuwa umenisaidia sana. Mimi ni wenyu, tukutane katika video nyingine. Thank you so much.